Karibu ndugu mpendwa katika channel yako ya YouTube. Tayari ulishajua kusudi lako, tayari unajua kule unakotaka kuelekea na tayari unaanza safari ya kuweza kuliishi kusudi lako. Sasa mara nyingi unapoanza safari ya kuweza kuliishi kusudi, utakutana na watu watakao kupinga unapoanza kuliishi kusudi. Eza ni baba, mama, ndugu, rafiki, lakini watakuwepo na watakuwa wengi sana unapoanza kuliishi kusudi. Sasa sababu mojawapo ambayo watu wengi watakao kupinga, wengi wao wataangalia ni kama vile umepoteza dira, yani umepoteza mwelekeo. Maana kusudi linalojitokeza ndani mwako, unaishi tofauti na vile jinsi ulivyokuwa naishi zamani. Kusudi linapojitokeza ndani mwako, eza ulikuwa na ajiriwa, ulikuwa muajiriwa, lakini tayari unaamua kuchukua hatua, unaanza kujiajiri wewe mwenyewe kutokana na kusudi ambalo liko ndani mwako. Na utafiti umeonyesha watu wengi waliofanikiwa pakubwa kuliishi kusudi, wengi wao walipoanza walikataliwa na mama, baba, ndugu, marafiki, wote waliwakataa. Lakini baada ya miaka fulani watu wengi wale wale walianza kuwapongeza, maana waliangalia wanatatua changamoto kubwa katika taifa. Sasa unapoanza kuishi kusudi, wewe usifuatane na makelele ya wale watu, maana wewe ndiye unajua kule unakotaka kuelekea, lakini wao hawaangalie kule unakotaka kuelekea. Wao wanaangalia nini faida ambayo unayoipata hapa. Lakini kusudi mara nyingi unapolianza, faida inakuwa ni haipo, maana utaweza kutumia muda mwingi, eza kitu utakachokifanya utakifanya kwa bure, utakachokifanya hutalipwa, lakini siku hadi siku utaanza angalia kusudi lako linaanza kulipiwa. Sasa namna nzuri ya kuweza kabiliana na wale watu, uwe mtu ambaye mwenye kuwa na msimamo thabiti na uwe mtu ambaye umedhamiria kuweza kuishi kusudi. Sababu ya pili ambayo itakayotuma watu wengi waweze kukupinga, wengi wao tayari utakuwa mtu ambaye unaishi tofauti pakubwa na vile jinsi ulivyokuwa unaishi zamani. Na katika sababu ya pili, kuna wale marafiki ambao majira yao yamekwisha. Kweli kweli, ndugu mpendwa, unapoanza kuishi kusudi, kuna wale marafiki ambao wataondoka wenyewe. Si kwamba unawachukia, hapana, lakini kule unakotaka kuelekea haitakiwe uendane nao, maana tayari muda wao umekwisha. Na ukaendelea kuwang'ang'ania, ndugu yangu, hakika utafeli katika kuishi kusudi. Mara nyingi unapoanza kuishi kusudi, kunakuja marafiki wapi ambao wanajitokeza, ambao nao walikuwa na wajui, lakini wanakuwa tayari wameangalia kitu kilio kiko ndani mwako na wanaanza kukutia moyo na wanaanza kukupa sapoti kutokana na vile kuangalia kile kitu ambacho kiko ndani mwako. Lakini wale wengine tayari wanakuwa na wameondoka, na kuna wale wengine ambao utaweza kuongea nao, lakini sio kama vile zamani ulivyokuwa unaongea nao. Kama ulikuwa unaongea nao saa nzima, lakini leo hii utaanza kuwatumia muda mchache kuweza kuongea nao. Maana mara nyingi kusudi litaweza kukutia hamasa na kukufanya kuwa busy sana, mpaka utaangalia huna muda, huna wakati ya kuweza kupoteza kwenye mambo ambayo haichangie kuelekea kusudi lako. Sababu ya tatu, wengi watakupinga kutokana na vile unakotaka kuelekea. Wengi wao tayari watakuwa wameangalia kule unakoelekea ni mbali na ni pakubwa sana na ni hadhi kubwa. Sasa wanaanza angalia ni kama vile umependelewa, ni kama vile wewe huna hadhi ya kufika hapo juu. Wanaanza kufanya sababu ili waweze kukukwamisha kuliishi kusudi. Sasa njia ya kwanza utakayoitumia pindi unapokabiliwa na hiyo changamoto, ya kwanza, mtafute Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuleta hapa duniani na akakupa lile kusudi. Takuwa na muda naye, tumia muda mzuri kuwa naongea naye, wasiliana naye kupitia njia ya kusoma neno lake pamoja na kushiriki nyumba za ibada. Kuwa mtu ambaye unaweza kuwa na muda na Mwenyezi Mungu wako. Na ya cha pili cha kuweza kufanya, uwe mtu ambaye umezamiria moyoni mwako kwamba haijalishi changamoto yote ile ya kifedha itakukumba, lakini nataka niliishi kusudi na mimi nataka nisimame hapa mpaka niangalie kimeeleweka. Na cha tatu, uwe mtu ambaye unakuwa mtu mwenye msimamo. Jua nimeanza hiki na lazima nikikamilishe. Usikuwe mtu ambaye unaishia njiani. Kweli kweli, ndugu mpendwa, na utaangalia umefanikiwa pakubwa, maana mafanikio yako yamo ndani ya kusudi lako. Asante kuweza kunisikiliza. Kumbuka kulike, Pamoja na comment uweze kutuambia kile kitu ambacho umekijifunza siku hii ya leo, pamoja na kusubscribe ili tunapotoa video mpya uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.